Awali katika baraza la madiwani wa halmashauri ya Momba, katibu tawala mkoa wa Songwe David Kafulila ameeleza kuwa miezi 10 iliyopita serikali ilitoa shilingi bilioni 2 za kuanzia ujenzi wa soko la kimataifa la Kakozi na shilingi milioni 500 kuendeleza mradi wa uvunaji wa chumvi uliobuniwa na wananchi wa Itumbula katika kata ya Ivuna, lakini mkurugenzi ameshindwa kuzitumia fedha hizo za kimkakati.
Serikali imewapeni miradi miwili ya kimikakati, miradi mikubwa, mradi wa chumvi na ujenzi wa soko la kimataifa. Soko la kimataifa serikali imetenga bilioni 8, ikawapeni bilioni 2 za kutangulia, zitumieni, zikiisha muombe zingine. Mmepewa tangu mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa 5, mpaka nazungumza leo hapa hakuna hata fito moja. Imefika mahala sasa mimi katibu tawala wa mkoa nakuwa sasa kama ndio mkurugenzi wa Momba sasa.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya Momba wamesema pamoja na miradi hiyo miwili, miradi ya afya, elimu na maji pamoja na ukusanyaji mapato kudorora ni aibu kubwa kwa halmashauri, ambapo kwa kauli moja wametoa tamko kumtaka mkurugenzi kujiuzuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya mradi huu mkurugenzi hatutoshi Momba. Waheshimiwa madiwani wenzangu, mniunge mkono. Hatuna imani tena na mkurugenzi, tunaomba atupisha tuachie halmashauri yetu.
Kaeni, kaeni. Nadhani tukishamaliza kikao hiki cha baraza tutapangana tuone, tusubiri utaratibu toka mkoani, alafu baada ya hapo tutaendelea.
Na kwa hili niwaombe waheshimiwa madiwani myape uzito. Sisi kama wilaya Momba, lakini kama chama linatusukuma.
Nilipomhoji mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Momba Adrian Jungu kutaka kujua ni nini kinakwamisha mradi huo wa Kakozi, amesema.
Halijakwama, ila utekelezaji wa shughuli zile umechukua muda mrefu. Mradi mkubwa kama ule huwezi kutekeleza wewe halmashauri na wataalamu wako ulionao pale tu. Lazima umpate mshauri, yeye ndo anayeandaa tender document, yeye ndo anayeandaa design pamoja na michoro. Ile kazi si kazi ya mwezi mmoja au siku wiki mbili ikaisha.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.